KTN News.
Kwingine, kwa familia moja kutoka eneo la Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu, sasa inavitaka vitengo vya usalama kufanya hima na kupeleleza alipo mwanao baada ya kutoweka kwa zaidi ya mwezi mmoja. Titus Kibet Tanui anasemekana kutoweka tarehe 13 mwezi wa Machi katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, baada ya kuripotiwa kukutana na rafiki yake mida ya usiku. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Titus Kibet Tanui anasemekana kupokea simu mnamo tarehe 13 saa 2 jioni na mtu anayesemekana kuwa rafiki yake. Alimwaga mkewe kwa ripoti kwamba wangekutana na rafikie kwenye mkawa fulani katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Nairobi, ila hakurejea tena nyumbani.
Kibet Tanui alikuwa anafanya kazi na Mchinese hapo Mlolongo, na alikuwa naishi nyuma ya hoteli moja inaitwa 3Ds hapo Mlolongo. Kindiki aingilia waziri wa internal, tafadhali saidia watoto. Mtoto akikupotea si kazi rahisi, si kitu, ni uchungu kwa mzazi
Kabisa. Naomba Mungu saidieni, mnisaidie mimi mama. Huyo ni kijana wangu ya kwanza, huyo ndiye alikuwa tegemeo kabisa, hata ndio nivaa hivi ni yeye. Ako na mtoto mmoja na sina mwingine wa kutegemea. Hao wengine hawana kazi, hatuna hata ng'ombe. Tumeuza ng'ombe, ilikuwa moja tukauza. Tunajaribu kutafuta kijana wetu.
Familia yake hapa katika eneo la Burnt Forest imeanza kupata hofu.
Akaenda sasa akisema anaenda kuona huyo rafiki yake amemuita. Sasa after hapo bibi yake kujaribu kufuatilia, kumpigia simu baada ya saa 2 achukui simu, akawa mteja mpaka asubuhi achukui. Sasa ikawa mteja throughout mpaka ndiye aliripoti police station tarehe is it 14, ndiye akapiga ripoti police station Mlolongo.
Titus Kibet alihudumu kwenye kampuni moja ya Mchina ambapo alikuwa kwenye karakana ya kuuza jenereta.
zima. Sisi hatulali. Mama yake unaona amekonda kwa mwezi mmoja tu, hata nguo amebadilisha. Mtoto yake ni huyu anahangaika. Sasa jameni, huyu mtoto ako wapi? DCI si wanajua kweli? Wanashindwa. DCI wanashindwa kupata mtu mwezi mzima.
Kama alishakufa hata angeambiwa ndio atosheke alikufa, ama kama alifungwa ajulikana alifungwa, hata sisi tujue ako. Kwa hivyo mahali popote alipo, mtusaidie.
Vijana wa jamii yetu wanapotea, tunaangalia hawa sana sana kwa news wanapotea, alafu wengine wamepatikana, lakini sasa tunashangaa mbona huyu wetu hajapatikana.
Titus Kibet Tanui mwenye umri wa miaka 31 ametoweka na kuacha nyuma familia yake changa na mtoto mmoja.
Naam, tunatumai kwamba wataweza kumpata. Rais William